Ulimwengu kuadhimisha siku ya kusikia duniani. Lengo kuu mwaka huu likiwa kuwashauri watu umuhimu wa kutunza masikio yao kabla wapoteze au kupungukiwa na uwezo wa kusikia. Hata hivyo, watu wasiona uwezo wa kusikia wameelezea changamoto wanazopitia. Stanley Nyaringita ametangamana na watu walio na upungufu wa kusikia na kuandaa makala yafuatayo.
Ivy Wamahiga na umri wa miaka 25. Anapoamka asubuhi, yeye huweka vifaa hivi viwili kwenye masikio yake ili aweze kusikia sauti iliyo karibu naye vizuri, kama sauti hii ya ndege angani au muziki anayoenzi. Ivy anaeleza kuwa bila vifaa hivi yeye husikia sauti japo kwa kiwango cha kadri, na kuwa hali hii ilianza akiwa katika shule ya sekondari ambapo hakuweza kumsikia mwalimu vyema.
I couldn't really get a lot of what the teacher used to say. Na sikuwa nakaa that front like kwa class. So we went to the hospital. Na wakanipea tu some drops. My yes, I have a hearing problem. But sikuichukua like that seriously. When I was in high school, I just persevered when I finished. Now when I went to campus around second year, now it became a problem.
Hali hii iliathiri masomo yake pamoja na uhusiano na marafiki na familia yake. Mamake Ivy, Florence Wangechi, anasema kuwa mara nyingi angelazimika kuongea kwa sauti ya juu katika mazungumzo yake na mwanawe.
When we went to the hospital, we are being told that something with earbuds, all those things, and we were given out of ear drops, but it was still not getting better.
Wangechi alianza safari ya kutafuta suluhu ili mazungumzo na mwanawe yawe shwari na pia kusuluhisha uhusiano wake na mwanawe. Wangechi alizuru hospitali kadhaa huku akifanya utafiti mtandaoni. Hatimaye alielezwa na mtaalamu wa masikio kuwa Ivy anahitaji vifaa vya kumsaidia kusikia, jambo ambalo Ivy mwenyewe alipinga mwanzoni.
My biggest issue wasn't even at now I'll be able to hear at least, naona it's a positive thing. Naona to the fact that I'm going to have a device on my ear. Naona I'm so young, I already have other medical issues.
Vifaa hivi vya kumsaidia mtu aliye na upungufu na uwezo wa kusikia huuzwa hospitalini kutoka shilingi 30,000 hadi 50,000. Licha ya bei hii ghali, Ivy ananieleza kuwa vifaa hivi vimemsaidia kuepuka hatari kama vile kuvuka barabara akiwa peke yake.
I remember when I first got them, when my mom used to talk to me, I really had to look at her. So when I got them that night, akaniambia, "Ebu penduka uangalie mlango," then akaniongelesha. Yani ilikuwa a relief, yani namsikia na simwangalii. So getting hearing aids is like having a new life. It's like you're getting back to reality.
Ivy ni miongoni mwa wengi wanaokumbwa na changamoto tele za kutoweza kusikia.
Niliona huyu jamaa bwana, usinichukulie.
Katika ziara yetu kwenye duka hili mjini Bungoma, tunakutana na Amina Hassan mwenye umri wa miaka 51. Hali yake hata hivyo ni tofauti, kwani hawezi kusikia na yeye huzungumza akitumia lugha ya ishara anapowahudumia wateja wake.
It's my own shop. When people come to ask, we do help one another, we understand one another, but at least there's a bit of challenges. Not that bad, but we try. We keep on trying.
Mzaliwa huyu wa Bungoma ambaye ni mama wa watoto wawili anaelezea changamoto anazopitia anapotafuta huduma za umma hospitalini au kwenye benki.
In do business, I have a little bit of the challenge. Most of the people do apply for loans. When they want loan, people do see this deaf person, if I take a loan, how can she pay back? It's impossible for you deaf person to get a loan.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, baadhi ya sababu zinazopelekea kupoteza uwezo wa kusikia ni ikiwemo magonjwa ya masikio, utumizi wa dawa kadhaa, kelele nyingi katika mandhari ya mtu na mengineyo. Aidha, asilimia 60 ya kutoweza kusikia kwa watoto huathirika na sababu zinazoweza kuepukika. Huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya kusikia duniani, WHO imesisitiza umuhimu wa kutunza masikio yetu. Lakini je, nini haswa linalopaswa kuangaziwa?
Kama njia ya kutunza masikio yangu, niliamua kuzuru hospitali ya Nairobi ili kufanyiwa uchunguzi.
Introduce tones, and then you're supposed to press however soft you're able to hear the tones, okay? And then depending on how soft you're able to hear, we're able to put an average and we know the threshold of your hearing. And then we're able to determine, are you hearing at what we consider to be normal? Do we have to discuss anything about if you have a hearing loss?
Mtaalamu wa masikio Mercy Karanja ananieleza jinsi mchakato mzima wa kuchunguza unafanyika na umuhimu wake.
You will be termed disabled if you're hearing more than 35 decibel in your better ear. Okay, that's how we define a disabling hearing loss.
Karanja aidha anasisitiza kuwa watu wanapaswa kuzingatia jinsi ya kuepuka kupungua au kupotea kwa uwezo wao kusikia kama vile uchunguzi wa mapema.
I think the number is right now is worrisome, thinking like, oh, what is going to happen? But once what WHO is talking about is that the current trend that we are going through, okay, making sure that people are aware about hearing and ear care.
Stanley Nyaringita, TV47.
Naam, asante sana Stanley Nyaringita.